Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 5 ya mpango maalumu katika msimu huu wa 3, na kama unakumbuka vizuri sehemu hiyo iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni mara baada tu ya Jerome kumaliza kuzungumza na Papi Gosugosu, huku upande wa kina Papi Gosugosu pamoja na Ruby. Ruby alikuwa anachukua kompyuta kwa ajili ya kumchunguza Jerome kujua muda huu alikuwa wapi, lakini kwa bahati mbaya aliona kwamba ule mfumo ambao walikuwa wanatumia kutokea kule SNSA ulikuwa umefungwa. Walikuwa wanajiuliza ni kwa nini mfumo ufungwe wakati rais alikuwa amewaruhusu kutumia kila kitu cha pale SNSA kwa ajili ya kufanya misheni zao. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 6 ya mpango maalum msimu wa 3. Kila kitu ambacho unajiuliza majibu yake yapo kuanzia episode hii ya 6 na kuendelea. Mara tu baada ya Jerome kukata simu alipomaliza kuzungumza na bwana Papi Gosugosu, upande wa pili huku akina Papi Gosugosu, Ruby alikunjua kompyuta yake. Kwa sasa tunatakiwa kujua mahali alipo Jerome, na namshukuru sana Uoni waliweza kunielekeza mambo mbalimbali kuhusu mifumo ya SNSA. Na kama Jerome atakuwa anatumia gari la SNSA basi tunaweza kujua kirahisi mahali alipo, kwa sababu magari yote ya SNSA yako na kifaa maalum ambacho kinaunganishwa na mfumo wao kinachoonyesha kila mahali gari lilipo. Alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anabonyeza kompyuta yake haraka haraka, na mara aliguna mara baada ya kubonyeza kompyuta hiyo. Vipi tena, kuna kitu gani Ruby? Naona nimeshindwa kuingia katika mifumo ya SNSA. Ile akaunti ambayo tulikuwa tunaitumia naona imefungwa, haitumiki tena. Nani kaifunga akaunti na ni kwa nini kaifunga? Kwa sababu rais alitoa maelekezo kwamba tunaweza kutumia kila kitu cha SNSA vile ambavyo tunahitaji. Ni kwa nini basi watufungie akaunti ili tusiendelee na misheni yetu au? Gosugosu alikuwa anauliza vile kwa ukali. Jerome anatakiwa ajue hili jambo. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anachukua simu yake na alikuwa anataka kumpigia simu bwana Jerome. Hapana, usimpigie kwanza simu Jerome. Kitendo cha kuifunga ile akaunti ambayo tulikuwa tunaitumia ni ishara tosha kwamba hatutakiwi tena kuitumia mifumo hii ya SNSA. Alizungumza vile Ruby. Ni kwa nini tusitumie mifumo ya SNSA wakati rais amekwisha toa ruhusa? Na akatutaka kabisa kwamba kama tunataka tunaweza kuweka ofisi yetu pale pale SNSA ili kusudi tuendelee tu na misheni zetu vizuri. Aliuliza pale bwana Gosugosu kwa ukali. Hatutakiwi kutumia mifumo ya SNSA kwa sababu hatutakiwi kabisa kuifanikisha misheni yetu. SNSA ina msaada mkubwa sana katika kufanikisha misheni zetu mbalimbali. Kwa hivyo kama tumezuia kutumia mifumo yake, basi ni wazi kabisa kwamba misheni zetu haziwezi kabisa kufanikiwa. Na hiyo ndiyo maana yake kwa urahisi kabisa. Nani anayeweza kufanya kama hivyo? Tunatakiwa kumjulisha rais mara moja kuhusu hili jambo. Hatutakiwi kumjulisha rais Gosugosu, kwa sababu lazima ataelekeza kwamba tufunguliwe mifumo yetu kusudi tuendelee kutumia mifumo hii ya SNSA. Watu wasiotaka tutumie mifumo ya SNSA watatufuatilia kujua tunafanya kitu gani. Wanatakiwa kujua kwamba lengo lao limefanikiwa na sisi hatutumii tena mifumo yao. Hicho ndicho ambacho wanatakiwa kujua. Hasa ni namna gani tutaweza kumfuatilia Jerome bila kutumia mifumo ya SNSA? Gosugosu aliuliza vile swali. Nitatumia akaunti ya Unio. Hiyo akaunti ya Unio bado hawajaifunga au? Sina uhakika kama watakuwa wameifunga, lakini wacha kwanza nijaribu. Alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anajaribu kuingia katika mfumo wa SNSA na kutumia akaunti ya Unio. Asante Mungu, naona hii hawajaifunga hii. Alizungumza vile Ruby. Vipi, imekubali? Ndio Gosugosu, imekubali. Vizuri, basi mtafute Jerome kusudi tujue mahali alipo ni wapi. Alizungumza vile Gosugosu, na mara baada ya dakika mbili tu Ruby aliguna tena. Vipi tena, kuna kitu gani? Gosugosu aliuliza vile. Aisee, jamani, smart sana huyo. Amezima kile kifaa cha kuonyesha mahali alipo. Asa ni kwa nini hataki kujulikana mahali alipo wakati taratibu zote za SNSA zinataka kila gari la idara yake lazima kujulikana mahali lilipo? Yeye kama mkuu wa idara ya SNSA ni kwa nini anakuwa wa kwanza kuvunja utaratibu?
Gosugosu alikuwa anauliza vile maswali. Lakini Gosugosu, iko namna ya kuweza kukiwasha hicho kifaa hata kama kitakuwa kimezimwa. Lakini ili kufanikisha hilo jambo tunatakiwa kutumia akaunti ya daraja la juu kabisa ambalo ni daraja la 6. Na kwa mujibu wa UNI wanasema kwamba watu wenye uwezo wa kutumia hilo daraja la 6 ni rais pamoja na mkurugenzi peke yake. Hakuna mtu mwingine pale SNSA ambaye anaruhusiwa kuwa na akaunti ya daraja hilo la 6, kwa sababu daraja hilo ni akaunti ya juu kabisa ambayo inakuwezesha kuingia katika mfumo wote wa SNSA na kufanya jambo lolote, hata kama kuuzima mfumo mzima kama ukitaka. Kwa hivyo kama tukifanikiwa kuipata akaunti ya daraja la 6, basi tunaweza kufanya kazi zetu zote bila kuwa na matatizo kabisa. Lakini sasa Ruby, kwa nini tuhangaike wakati rais amekwisha toa ruhusa kwamba tutumie mifumo yote ya kule SNSA? Nampigia simu hapa kusudi atoe maelekezo turuhusiwe kufanya chochote ndani ya SNSA. Gosugosu, kama nilivyosema mwanzo tu kwamba tusifanye hivyo kwa sababu tunaweza kuharibu kila kitu. Kuwa na namba ya rais katika simu yako sio sababu ya kumpigia pigia tu simu kila dakika, hata kwa mambo ambayo sio ya msingi. Hebu niambie basi Ruby, ni kwa namna gani tunaweza kumfuatilia Jerome? Na unasema kabisa kwamba mifumo imefungwa kama hivyo? Ruby alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Unio alishawahi kunipatia namba za siri za akaunti ya rais. What? Gosugosu akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli. Unio alikuwa ni mtu mtundu sana yule. Aliweza kuchezea mifumo yote ya SNSA kadri ambavyo alikuwa anataka hadi akaweza kuipata namba ya siri ya akaunti ya rais katika mfumo wa SNSA. Kwa hivyo nitaitumia akaunti ya rais kumfuatilia Jerome. Hapana, lakini mimi sishauri kabisa tufanye hivyo bila kumjulisha yeye kwanza mwenye akaunti yake. Hatuwezi kabisa kumjulisha Gosugosu. Akijua tu ndo tunaweza kuharibu kila kitu. Lakini Ruby, hiyo sio adabu njema kabisa kutumia akaunti ya rais bila yeye kujua. Yule ni rais wa nchi, na hata kama tukimwomba tuitumie akaunti yake hataweza kabisa kutukatalia kwa sababu anajua kabisa kwamba sisi tunafanya misheni zipi kwa taifa. Hili ni jambo la siri kubwa sana Gosugosu, rais hapaswi kabisa kulijua. Na kama kutatokea matatizo yote, mimi ndiye ambaye nitakayesimama na kujibu. Kwa hivyo sijali kabisa kuhusu hilo. Alizungumza pale Ruby na huku alikuwa anamtazama usoni tu bwana Papi Gosugosu. Basi sawa, fanya hivyo kama ambavyo nashauri. Alizungumza pale Gosugosu. Ruby alifanikiwa kuifungua akaunti ya rais ya daraja la 6. Hatari, niko ndani ya akaunti hapa. Alizungumza pale Ruby na huku alikuwa anaendelea tu kubonyeza kompyuta haraka haraka. Na tayari nimeshakiwasha kile kifaa. Na oh Mungu wangu. Ruby alikuwa anashangaa kweli kweli, na huku macho yake yote yalikuwa kwenye kompyuta yake. Vipi kwani Ruby, kuna kitu gani? Mbona unashangaa? Jerome ametudanganya Gosugosu. Hayupo kabisa kule SNSA kama ambavyo amesema. Anaonekana yuko wapi kwa hiyo? Yuko uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere. Atakuwa anafanya kitu gani uwanja wa ndege sasa hivi? Sijajua anafanya kitu gani hapo. Labda atakuwa yupo kwenye shughuli mbalimbali za SNSA, huwezi kujua. Tunamfuata huko huko alipo kujua kinachofanyika huko ni kitu gani. Endelea kumfuatilia. Una hakika hawezi kugundua kama kifaa chake ambacho amekizima kimewashwa? Sina uhakika kama anaweza kujua ama hawezi kujua. Alizungumza vile Ruby. Gosugosu alipita katika barabara kadhaa akiwa anatafuta barabara ambayo ilikuwa inaelekea uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, na huku Ruby muda wote alikuwa makini kweli kweli katika kompyuta yake kumfuatilia Jerome. Naona ndo anaondoka uwanja wa ndege. Alizungumza vile Ruby ambaye huyu macho yake alielekeza katika kompyuta. Sawa, endelea tu kumfuatilia uelekeo wake ambao anaochukua. Alizungumza pale Papi Gosugosu, na huku alikuwa anaendelea tu kumfuatilia Jerome mpaka walipoingia katika barabara ambayo alikuwepo Jerome, ambaye huyu hakuwa na habari kabisa kama kwa nyuma alikuwa anafuatiliwa na akina Papi Gosugosu. Lakini Gosugosu, huu uelekeo ambao unaona Jerome anaelekea, mbona unanipatia mashaka sana? Huku ambako anaelekea ni kule ambako ndio alikuwa anaishi Abduli Tariki. Alizungumza pale bidada Ruby. Tuendelee kumfuatilia mpaka tujue mahali ambako anaelekea ni wapi. Alizungumza pale bwana Gosugosu ambaye huyu muda wote alikuwa makini kweli kweli katika usukani akipokea maelekezo ya Ruby kwamba ni wapi Jerome alikuwa anaelekea Na yeye alikuwa anamfuata huko kwa ambako alikuwa anaelekea. Hisia za Ruby ni kweli kabisa zilikuwa sahihi, kwa sababu bwana Jerome alionekana alikuwa anaelekea moja kwa moja katika ile nyumba ambayo alikuwa anaishi gaidi Abdul Tarik. Ruby, ni kweli kabisa ulikuwa sahihi, alizungumza vile Gosugosu, na huku alikuwa amesimamisha gari lao umbali wa mita kadhaa. Walikuwa wanashuhudia lile gari la Jerome lilikuwa linafunguliwa geti na kuingia ndani ya nyumba ambamo walikuwa wanaishi Abdul Tarik pamoja na mke wake Yasmini. Hata kwa amekuja kufanya kitu gani sasa katika hii nyumba wakati misheni ya hapa tulikwisha imaliza muda mrefu tu? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Tuanzie kwanza kujiuliza uwanja wa ndege alikuwa amekwenda kufuata kitu gani? Mara baada ya kutoka uwanja wa ndege akaja moja kwa moja katika nyumba hii ya Abdul Tarik. Na kila mtu anajua kabisa mission ya hapa tulishaimaliza muda mrefu. Kaja kufuata kitu gani nyumbani kwa Abdul Tarik? Gosugosu naye alikuwa anauliza vile swali. Ama pengine atakuwa amekuja kuwatembelea vijana wake ambao wanalinda ile nyumba nini? Maana tulipomuondoa Abduli hapa aliweka watu wake wa kule SNSA kusudi kulinda nyumba na kuzuia mtu yeyote asiingie ndani. Kwa sababu mle ndani tuligundua kwamba kulikuwa na silaha pamoja na mabomu. Kwa hivyo tunatakiwa kujua alichokuja kufanya katika ile nyumba ni kitu gani. Ni namna gani sasa tunaweza kujua? Ruby aliuliza vile. Ile nyumba ambayo alikuwa anaishi na wale pale bado tunaimiliki sisi. Kwa bahati mbaya funguo za nyumba ile hatukuwa nazo hapa. Tungekuwa nazo hapa tungeweza kwenda kuingia pale na kisha kuchunguza kinachoendelea ndani ya nyumba ni kitu gani. Kwa hivyo kwa sasa tujifiche tu mahali tusubiri hadi atakapotoka, alafu tuendelee kumfuatilia kujua mahali ambapo anaelekea. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu, halafu aliwasha gari wakaondoka mahali ambapo walikuwa wameegesha. Walikwenda kuegesha mahali ambako haingekuwa rahisi kabisa kwa Jerome kuweza kuwaona. Kusema ukweli kabisa, Matayo hakuwa na uwezo wa ajabu kweli kweli kutambua mambo. Kuna kitu amekihisi kuhusu Jerome, na ndio maana akasema kwamba tuanze kumchunguza. Na mpaka hapa mimi naanza kukubaliana naye kwa sababu nyendo za Jerome zinatia mashaka sana. Na hasa kitendo cha kutuongopea kwamba eti yuko kule SNSA wakati yupo uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Lakini pia kitendo cha kuja katika nyumba ya Abdul Tarik bila hata kutujulisha sisi kwamba anakuja kufanya kitu gani, ni mambo ambayo yanatia mashaka kusema kweli, alizungumza vile Ruby. Na vipi sasa kuhusu mawasiliano yake ambayo anafanya? Hatuwezi kudukua tukajua anawasiliana na kina nani na anawasiliana nao vitu gani pia. Anatumia simu ambayo inalindwa sana na mifumo, sio rahisi kudukuliwa kiurahisi. Simu ambayo anatumia Jerome sio rahisi kabisa kudukuliwa kwa sababu ya mawasiliano ya siri na rais. Hata hivyo nitajitahidi kuingia kwenye simu yake kadri vile ambavyo nitakuwa naweza. Sawa basi, jitahidi Ruby, ni muhimu sana kujua watu ambao anawasiliana nao. Na vile vile usisahau kuyafungua yale mafaili katika kompyuta ya Unio pia. Sawa, nitafanya hivyo, alizungumza pale Ruby. Gosugosu alishuka na kisha kwenda kununua maji na kumletea Ruby kwenye gari. Vipi, bado tu hajatoka? Naona bado hajatoka, alizungumza pale Ruby. Jerome alitumia lisali moja na dakika chache ndani ya ile nyumba na kisha alitoka. Naona gari lake limeanza kuondoka, alizungumza pale Ruby. Gosugosu aliwasha gari na kisha kujiweka tayari kwa ajili ya kuendelea kumfuatilia Jerome. Waliingia tena barabarani wakaendelea kumfuatilia Jerome kule ambako alikuwa anaelekea. Hakusimama sehemu yoyote mpaka alipofika katika ofisi za SNSA. Kwa tunafanyaje hapa? Tunaendelea kumsubiri mpaka atakapotoka tena au? Ruby aliuliza vile swali. Hatuna uhakika kabisa huko ndani atatoka saa ngapi. Anaweza kuendelea kukaa hapa mpaka jioni, kwa hivyo hatuwezi kukaa hapa mpaka jioni tukiendelea tu kumsubiria. Na kwa vile tayari tunaweza kumfuatilia, basi atakapoondoka tutajua mara moja kwamba anaondoka, na sisi tutaunga tena kuendelea kumfuatilia, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu na kisha aliwasha gari na kuondoka maeneo yale. Daktari mkuu wa hospitali ya jeshi aliwasili Ikulu na alipelekwa moja kwa moja kumwona rais kule ambako alikuwepo. Karibu sana dokta. Asante sana Mheshimiwa Rais, na tumefanya kama ambavyo ulitoa maelekezo mara ya mwisho na tumefanikiwa kuipata hii kadi hapa, alizungumza pale daktari yule, na kisha alisimama kwa ukakamavu na kumsogelea rais, Akampatia bahasha ambayo ndani yake kulikuwa na kifuko cha nailoni, alafu akapiga saluti. Na kushukuru sana bwana dokta. Wagonjwa wetu vipi, wanaendeleaje? Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, mpaka naondoka pale hospitali yule mwanamama bado alikuwa katika chumba cha upasuaji, lakini yule mgonjwa mwingine alikuwa anaendelea vizuri kabisa. Sawa basi, nashukuru sana. Hakikisheni kwa namna yote ile mnaokoa maisha ya huyo mwanamama, sawa sawa. Na kama kuna chochote ambacho mtakuwa mnahitaji, najulisheni haraka sana. Tutafanya hivyo Mheshimiwa Rais. Sawa, nashukuru sana dokta. Alizungumza pale rais na kisha aliagana tu na daktari mkuu wa hospitali hiyo ya jeshi. Akaifungua bahasha ile ambayo alikuwa ameletewa, akatoa kile kifuko cha nailoni na kisha alitazama kadi ambayo ilikuwa ndani yake. Alimuita mmoja kati ya wasaidizi wake na kisha kumtaka amletee kompyuta mpakato. Mara baada ya muda kidogo kompyuta ililetwa na kisha alichomeka ile kadi katika kompyuta hiyo. Mara baada ya sekunde chache zilitokea nyota tatu, alafu zikafuatia na video zikaanza kucheza. Rais alisimamisha na akaomba kuletewa spika za masikioni. Akavaa headphone hizo alafu akaanza kuitazama video ile. Mheshimiwa Rais alianza kusikiliza video ile ambayo imeanza kucheza katika kompyuta yake. Ilikuwa ni mara baada ya kuchomeka ile kadi ya Profesa Jeminus Jackson. Mimi naitwa Profesa Jeminus Alpha Moyombile Jackson. Ni Mtanzania lakini kwa sasa nina uraia wa nchi ya China. Video hii ninairekodi nikiwa katika kisiwa cha Santo Gomeo ambako nimekimbilia. Nimepewa hifadhi katika kisiwa hiki lakini hali ya kiusalama sio nzuri, na ndio maana nimeamua kurekodi video hii. Kwa yeyote ambaye utabahatika kuipata rekodi hii, kama sio rais wa Tanzania, naomba ufanye kila ambalo unaweza imfikie rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nafanya kazi katika kituo cha utafiti wa virusi mbalimbali ambavyo vinasababisha magonjwa kwa binadamu. Lakini ukiacha kazi hiyo ya utafiti ambayo naifanya, ninayo kazi nyingine. Nafanya kazi katika idara ya siri ndani ya shirika la ujasusi la Marekani ambalo hili linajulikana kama Pentagon. Mwanzo nilikuwa najua ni idara ambayo inajishughulisha na masuala ya usalama wa Marekani. Lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba idara hiyo haifanyi kazi za CIA wala Marekani. Japo inatumia rasilimali zote za CIA, lakini hiyo ni idara ambayo inajitegemea na majukumu yake ni mengine kabisa tofauti na yale ya CIA. Pentagon iko kwa ajili ya kutawala dunia. Inawezekana unajiuliza watawala wa dunia kivipi? Kuna watu watano ambao wanaitawala dunia hii ambayo sisi sote tunaishi. Ni watu wenye nguvu sana na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi makubwa ya dunia. Hawa watu wanaipeleka dunia kule ambako wanataka wao iweze kuelekea. Pentagon ni kifupisho cha majina yao. Wa kwanza anaitwa Peng Li, huyu anatokea China. Wa pili anaitwa Nero Scott, huyu anatokea Marekani. Wa tatu anaitwa Tasifu Fahim, huyu anatokea Falme za Uarabuni. Wa nne anaitwa Gordon White, huyu anatokea Uingereza. Na wa mwisho wa tano anaitwa Norberto Rocha, anatokea Brazil. Kutoka katika majina hayo matano ndio likapatikana jina la Pentagon. Wanamiliki makampuni makubwa sana ya teknolojia. Mitandao yote mikubwa duniani ya internet ambayo sisi tunaofahamu wamiliki wake, lakini hawa watu watano ndio hasa wanaomiliki, lakini hawataki kabisa kujulikana. Wana uwezo wa kusimamisha dunia kwa kuzima mtandao wa internet, na hawa ndio wanamiliki makampuni makubwa ya utafiti na kutengeneza dawa za binadamu duniani. Lakini pia watu hawa watano wana uwezo wa kutengeneza ugonjwa wowote wakausambaza dunia nzima, na kisha wakatengeneza tiba yake na kujiingizia pesa nyingi sana. Hawa Pentagon ndio watu ambao wanamiliki uchumi wa mafuta duniani. Ndio watu ambao wanaamua mafuta yazalishwaje, wanaamua pia mafuta yanauzwaje, na mtandao mkubwa wa biashara ya dawa za kulevya duniani uko chini yao. Kwa hivyo naweza kusema kwamba itoshe tu kusema kwamba uchumi wa dunia wote umeshikwa na watu watano. Mataifa makubwa yenye nguvu duniani yako chini ya hawa watu watano, na wakati mwingine maamuzi ya mataifa haya makubwa yanayofanywa ni maelekezo kutoka kwa watu hao watano pia. Historia ya bara la Afrika inatuonyesha kwamba bara hili limewahi kugawanywa katika vipande vya utawala wa koloni. Kwa sasa watu hao watano wameigawa dunia katika sehemu tano, Na kila mtu ana sehemu yake ambayo anaitawala. Kwa mfano, mtu wa kwanza kabisa katika hii Pentagon ambaye anaitwa Peng Li, yeye anashikilia bara zima la Afrika na baadhi ya maeneo huko barani Asia. Huyo ndiye kiongozi wa Pentagon. Na mtu wa pili ni Scott, yeye amepewa eneo la Amerika ya Kaskazini. Na Mwarabu Tasifu Fahimu anasimamia eneo la Asia, hasa eneo la uzalishaji mkubwa wa mafuta. Gordon White anasimamia bara la Ulaya lote, na Norberto Rocha yeye anasimamia Amerika Kusini pamoja na Australia. Mimi natokea katika bara la Afrika, kwa hivyo nitazungumza kuhusu bara hilo na mikakati ya Pentagon kwa bara hili la Afrika. Maendeleo makubwa ya teknolojia yamepelekea mapinduzi makubwa sana ya viwanda katika nchi kubwa, na hivyo kupelekea uhitaji mkubwa sana wa malighafi ambazo kwa asilimia kubwa zote zinapatikana huko Afrika. Na mkakati wao mkubwa walionao kwa sasa ni kuhakikisha nchi hizi za Afrika zinaendelea kuwa masikini zaidi na kutegemea misaada na mikopo kutoka nje kwa miaka yote. Lakini mkakati wao pia kuhusu Afrika ni kupunguza idadi ya watu. Njia mbalimbali zinatumiwa katika mpango huu na tayari zimekwisha anza. Katika chanjo mbalimbali ambazo zinatumiwa na wanawake wa vinapandikizwa vitu ambavyo ni kwa ajili ya kumzuia mwanamke kupata ujauzito. Lakini pia vinapandikizwa vimelea katika mipira ya kiume ambavyo huzifanya mbegu za kiume kukosa kabisa nguvu. Na ndio maana kwa sasa tatizo la nguvu za kiume pamoja na ukosefu wa watoto limekuwa ni tatizo kubwa sana hasa kwa nchi hizi za Afrika. Lakini pia mkakati wao mwingine hawa Pentagon kwa nchi hizi za Afrika ni kuanza kubadilisha tamaduni na lugha za Waafrika na kuanza kueneza utamaduni wa nje, yakiwa ni maandalizi ya miaka mingi ijayo ya kuwaondoa kabisa Waafrika katika bara lao na kuwafanya kuwa watumwa. Na kwa sababu Bwana Peng Li anatokea China, lugha ya Kichina imeanza kufundishwa karibia katika nchi zote za Kiafrika. Kwa hivyo haya ni maandalizi maalum kabisa ya miaka mingi ya baadaye, ambapo idadi ya Waafrika itakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa, basi idadi kubwa ya Wachina watahamishia makazi ya Waafrika na Waafrika watakuwa ni kama watumwa wao. Na kwa sababu lugha ya Kichina itakuwa inajulikana sana Afrika, basi hawatapata ugumu sana kuingia huko Afrika. Kwa hivyo mimi na washauri viongozi wa Afrika kuanza kuchukua hatua zao mapema kabisa sasa hivi kuhakikisha mipango hii haiwezi kabisa kufanikiwa. Na wasipolilinda bara la Afrika, basi wajue kabisa kwamba siku moja wajukuu zao watarejea tena kwenye utumwa. Mimi kama mtaalamu nilikuwa ni miongoni mwa watu wachache tuliotumwa na Shirika la Afya Duniani WHO kufanya utafiti kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Na tumegundua mambo mengi ambayo tumeyahifadhi katika sehemu ya siri. Na tumefanikiwa pia kutengeneza chanjo yenye uwezo wa kukabiliana na aina zote za virusi vya korona zilizopo duniani. Pentagon walikuwa wanahitaji hiyo chanjo ili kusudi kuizalisha kwa wingi na kisha kuiuza duniani na kujipatia pesa nyingi. Lakini mimi nikaamua kuondoka nayo kwa malengo ya kuja kuwasaidia ndugu zangu Afrika. Na kwa bahati mbaya sana lengo langu halikuweza kabisa kutimia. Sikufanikiwa kufikisha chanjo hiyo barani Afrika. Japo mahali ambapo nimeiacha ni salama kabisa, lakini sina uhakika kama inaweza kuwa salama muda wote kutokana na mazingira yake. Nimeweka katika hifadhi yangu namna gani ya kuweza kuitengeneza hiyo chanjo, na mengi utayapata pale utakapoingia katika hifadhi yangu ya siri ambayo nitatoa maelekezo mwisho namna kuweza kuingia na kupata taarifa zote za siri na namna gani ama wataalamu watumie kanuni zipi kusudi kuitengeneza hiyo chanjo. Rais muda wote alikuwa ametulia tu, anaendelea tu kutazama hiyo video ambayo alikuwa anatazama kwenye kompyuta yake mpaka mwisho wake, alafu akavuta pumzi ndefu. Kusema kweli kabisa na kushukuru sana Matayo Mulumbi kwa ushujaa wako, kwa sababu tusingeweza kabisa kuyafahamu haya yote bila wewe kujitoa muhanga na kwenda huko Santo Gomeo ambako kulikuwa na hatari kubwa. Alikuwa anawaza pale rais, halafu alichomwa ile kadi na kisha kuirudisha katika kifuko chake, akamuita mpambe wake na kisha kumtaka aelekee katika hospitali kuu ya jeshi ampelekee Matayo Mulumbi kadi ile. Hakikisha unampatia yeye mwenyewe na ni wewe mwenyewe pia kwa mkono wako. Rais alikuwa anasisitiza vile. Kusema kweli kabisa, bado tuko na kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha tunashinda vita hii ya kiuchumi. Yote ambayo Profesa Jemanus ameeleza katika maelezo yake ni ya kweli kabisa, Na nimekuwa na wasisitiza Watanzania kila siku kwamba wasiogope kabisa kuzaa. Tunatakiwa kuzaliana na kuwa na idadi kubwa kabisa ya watu ili kusudi mipango ya jamaa isiweze kabisa kufanikiwa. Tunamshukuru sana Mungu, tumeifahamu mipango yao yote na kilichobaki na kuipangua tu. Na ni kweli kabisa tatizo la nguvu za kiume kwa sasa sio story tena. Imekuwa ni kawaida tu na kila siku watu wanatafuta dawa namna gani ya kuongeza nguvu za kiume. Ni maajabu sana, miaka ya zamani watu hawakuwa na tatizo kama hili kabisa. Alikuwa anawaza pale Mheshimiwa Rais. Tukielekea katika upande wa pili wa kina Gosugosu, hatimaye sasa programu ambayo Ruby aliweka katika kompyuta ya Agai ilifanikiwa kuyafungua mafaili ambayo yalikuwa yamefichwa. Ruby aliyapitia alafu akamuita Gosugosu ambaye alikuwa anazungumza na Wema. Vipi Ruby, kuna chochote ambacho umepata? Gosugosu, yale mafaili kwenye kompyuta ya Uni wamefunguka. Vizuri, hii umefanikiwa kuyapitia, umeona kuna kitu gani? Nimeona tu ni orodha ya watu ambao hukodishwa kufanya kazi mbalimbali za SNSA, na vile vile nimeona kama kuna list ya SNSA assets. SNSA wanakodisha watu kuwafanyia kazi zao kivipi? Mbona hii naona haingii kabisa akilini. Ile ni idara ambayo imewezeshwa kwa kila kitu ile. Kipo mpaka kikosi maalum cha watu wenye mafunzo ya hali ya juu kabisa kwa ajili ya kutekeleza misheni mbalimbali. Inakuwa vipi sasa wakodishe watu wengine wafanye kazi zao? Na ni kazi gani hizo ambazo wanahitaji kukodisha watu kutoka nje kabisa ya idara wazifanye? Gosugosu yalikuwa anamtoka maswali tu. Naona hapa kuna jumla ya watu watatu ambao hukodishwa kufanya kazi za SNSA. Wawili ni kutoka nje ya nchi na mmoja ni kutoka hapa Tanzania. Wa kwanza naona anaitwa Ahiam Elia na mwingine anaitwa Uri Irach. Hao wote ni raia kutoka Israeli. Na taarifa zao zinaonyesha kabisa kwamba wote wamewahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Israeli ambalo ni Mossad. Mwingine anaitwa Nicholas Bezeze na huyu ni Mtanzania. Hebu anza kwanza kumchunguza huyu Mtanzania tuweze kumjua, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Okay, sawa. Ruby aliitikia vile tu na kisha kuanza kucheza na kompyuta yake, mara mlio ukaanza kusikika. Naona ameanza kuondoka hapa. Nani anaondoka, Jerome au? Yes, Jerome. Twende tuondoke, tunatakiwa kumfuatilia kujua ni wapi ambako anaelekea. Alizungumza pale Gosugosu na kisha Ruby alichukua kompyuta yake wakaingia kwenye gari na kisha waliondoka. Tunakwenda kwanza katika ile nyumba ya mahojiano ya SNSA ambako Nawali aliacha funguo ya kuingilia katika ile nyumba ambayo alikuwa anaishi. Wewe endelea kumfuatilia tu Jerome kujua mahali ambapo anaelekea ni wapi. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Walifika katika nyumba ya mahojiano ya SNSA. Gosugosu ambaye bado alikuwa na ile kadi ya kufungulia mlango akaipitisha kadi ile na kisha geti likafunguka na akaingia ndani. Hakukuwa na mlinzi yoyote ule. Moja kwa moja alifungua drawer na kisha alizikuta funguo za nyumba ambayo ni ile ambayo Nawali alikuwa anaishi. Akazichukua hizo funguo na kisha kurudi kwenye gari. Vipi Ruby, unaona anaelekea wapi? Inaonyesha kabisa kwamba anaelekea kule kule ambako alikuwa ametoka, katika nyumba ya Abdul Tarik. Sawa, tuende huko huko. Safari hii lazima tutajua kitu ambacho anakifanya ndani ya ile nyumba ni kitu gani. Alizungumza vile Gosugosu, na ni kweli kabisa Ruby alikuwa sahihi. Ni kweli kabisa Jerome alirejea tena katika nyumba ile ya Abdul Tariki. Akina Gosugosu alilivuka geti la nyumba ya Abdul na kisha kuelekea katika geti la nyumba ambayo alikuwa anatumia Nawali. Gosugosu alishuka haraka haraka kwenye gari na kisha alifungua kufuli kubwa ambalo hili lilikuwa limefungwa nje ya geti na kisha waliingia ndani. Walishuka kwenye gari wakakimbia kuingia ndani na moja kwa moja wakaingia katika chumba ambacho walikuwa wameweka kamera maalum ambazo hizi zilikuwa zimeelekezwa kule katika nyumba ya Abdul Tarik. Gosugosu aliwasha kamera moja na kisha kuanza kufuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kulionekana kulikuwa na walinzi wawili walikuwa wameketi chini ya mti. Jerome anafanya kitu gani humo ndani? Alijiuliza pale Gosugosu. Gosugosu, naona tayari kabisa nimeshapata taarifa za Nicholas Bezeze. Huyo ni Mtanzania na anamiliki kampuni binafsi ya ulinzi inaitwa Bezeze Security. Hasa ni kazi gani ambazo SNSA huwa wanamtumia huyu jamaa kuzifanya? Lazima tuendelee kujua kila kitu Ruby. Endelea kumchimba huyo jamaa.
Gosugosu alizungumza vile na huku jicho lake muda wote halikuwa linabanduka kabisa katika ile kamera. Mara baada ya dakika 20 kupita tangu Jerome ameingia katika ile nyumba ya Bwana Abdul Tariki, mlango ulifunguliwa na akatoka Jerome peke yake, akaingia ndani ya gari na kisha aliondoka. Tunatakiwa kuondoka hapa Ruby. Tuondoke tuendelee kufuatilia, alizungumza vile Gosugosu na kisha alitoka na kuingia kwenye gari. Waliendelea kumfuatilia tu Jerome kule ambako alikuwa anaelekea. Yaani hapa lazima kabisa kuna kitu ambacho atakuwa anafanya katika ile nyumba. Haiwezekani kabisa akarudi tena mara mbili mbili hapa, alizungumza vile Bwana Gosugosu. Ni vipi kama alikuwa amekwenda uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea mwanamke na kisha akampeleka katika ile nyumba? Ruby aliuliza vile. Hilo nalo linawezekana kabisa Ruby, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaishi ndani ya ile nyumba. Kwa hivyo atakuwa anakuja kufanya kitu gani wakati hakuna mtu yoyote ambaye anaishi pale? Na kama ni kweli alikuwa ameenda kumpokea mtu uwanja wa ndege, ni kwa nini sasa afanye hivyo bila kutujulisha sisi wenzake? Anaweza vipi kumpeleka mwanamke sehemu ambayo iko na mabomu? Alikuwa anauliza pale tu maswali Gosugosu. Washa tuendelee kumfuatilia, alizungumza pale Ruby. Waliendelea kumfuatilia tu Jerome mpaka walipoona alikuwa anaingia Uzuri Ba. Na amekuja kufanya kitu gani hapa ba sasa? Ruby alikuwa anajiuliza vile. Tunatakiwa kujua anachokuja kufanya hapa na kwenda ndani, na wewe ubaki hapa. Hapa na Gosugosu ni hatari sana wewe kwenda, kama akikuona basi kila kitu kitakuwa kimeharibika na atajua kabisa kwamba sisi tunamfuatilia. Usijali Ruby, nitakuwa makini sana, alizungumza pale Bwana Gosugosu na kisha alifungua mlango wa gari na kushuka. Alikwenda katika bango la jamaa ambaye huyu alikuwa anauza vitu mbalimbali, akanunua miwani pamoja na kofia na kuvaa. Alafu akavuka geti na kuingia ndani ya baa, na huku alikuwa kwenye tahadhari kubwa kweli kweli. Aliangaza angaza pande zote, lakini hakumuona kabisa Bwana Jerome. Alikwenda kuketi katika kona moja mahali ambako angeweza kumuona kila mtu ambaye alikuwa anaingia na kutoka ndani ya baa. Mhudumu alifika mara moja na kisha akamuuliza kinywaji ambacho alikuwa anatumia. Aliagiza bia ya baridi na kisha akaletewa mara moja. Dada samani, tunaweza kuzungumza kwa dakika chache? Alimwambia vile mhudumu. Hakuna tabu, ulikuwa unataka nikusaidie kitu gani kingine? Mhudumu yule aliuliza vile, na Gosugosu kabla hajazungumza kitu gani ambacho alikuwa anahitaji asaidiwe, alichomoa bunda la noti na kisha kuhesabia kiasi cha shilingi 150,000. Akashika kiganja cha mkono ya yule mhudumu na kisha kumwekea mkononi mwake. Yule mhudumu alizitazama zile pesa kwa jicho la matamanio kweli kweli, alafu alitabasamu. Asante, lakini hizi ni kwa ajili gani kaka? Aliuliza vile huyo mhudumu. Gosugosu alichomoa simu yake mfukoni na kisha alifungua sehemu ya kuhifadhia picha, akamwonyesha yule dada picha ya Jerome. Huyu jamaa nimeona ameingia hapa muda sio mrefu hapa, lakini sifahamu yuko upande gani. Naomba uzunguke kila kona ya baa hii uangalie mahali alipo. Ni hilo tu kaka, kama kuna jambo jingine? Ni hilo tu basi. Naomba nitumie hiyo picha katika simu yangu basi, alizungumza vile huyu dada mhudumu. Haraka haraka Bwana Papi Gosugosu alituma ile picha ya Jerome katika simu ya yule mhudumu na kisha aliondoka zake. Mara baada ya dakika chache akarejea tena. Huyu jamaa nimemwona amekaa kule VIP kule. Kumbe kuna sehemu ya VIP hapa? Ndio kaka, bei yake ya vinywaji na hata huduma pia ni tofauti kabisa na huku kwa kawaida. Basi nashukuru sana. Vipi lakini yuko mwenyewe ama kuna mtu yuko naye? Nimeona kuna mtu alikuwa anazungumza naye. Basi naomba nikusumbue tena dadangu. Nataka kwa siri sana ukawapige picha alafu niletee. Hakikisha wagundue kabisa kama unawapiga picha, sawa? Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Yule mhudumu alionyesha wasiwasi mara baada ya kupewa kazi hiyo. Gosugosu alichomoa tena bunda la pesa na kuhesabia shilingi 50,000 na kumpatia. Haraka haraka yule mhudumu alikwenda kuifanya hiyo kazi ambayo alikuwa ametumwa. Hazikuzidi dakika 15 akarejea tena. Tayari nimeshafanikiwa kaka, lakini kiroho kinanidunda kweli. Na kama wangenigundua pale nisingekuwa na kazi kabisa yani. Alikuwa anazungumza yule mhudumu na huku alikuwa anamtumia Gosugosu zile picha ambazo alikuwa amewapiga Jerome pamoja na mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba ndiye alikuwa anazungumza naye pale mezani kule VIP. Gosugosu aliondoka na kisha kurejea katika gari ambako alikuwa amemwacha Ruby. Vipi, umefanikiwa kumuona?
Ruby aliuliza vile. Gosugosu alifungua sehemu ya kuhifadhia picha na kisha kumwonyesha Ruby. Ruby alitazama ile picha kwa makini, halafu alifananisha na picha ya mtu ambaye alikuwa katika kompyuta yake. Huyu jamaa ndio Nicholas Bezeze huyo. Are you sure, Ruby? Gosugosu aliuliza vile. Nina uhakika wa 100% kabisa kwamba ni yeye, alizungumza vile Ruby, na huku Gosugosu alikuwa anatazama tena picha zile mbili mara mbili mbili na akaridhika kwamba ni kweli alikuwa ni yeye. Natamani kujua sana kitu gani ambacho anazungumza hawa jamaa wawili pale, alizungumza vile bwana Gosugosu. Kule ndani ya baa hii ya uzuri, Jerome alitumia lisale moja pale, halafu akaingia katika gari na kuondoka zake. Akina Gosugosu nao wakaendelea kumfuatilia nyuma nyuma kama kawaida. Unajua, najiuliza maswali hapa, ni kwa nini Uni waliweka mafaili haya katika kompyuta yake? Alikuwa anataka kuyafanyia kitu gani? Alikuwa anauliza vile Ruby. Ni vigumu sana kujua nini hasa yalikuwa malengo yake Unio, lakini kile ambacho amekifanya kimetusaidia sana kusema kweli. Kuna vitu vingi sana Unio alikuwa anavijua pale SNSA. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu, na mara simu yake alianza kuita. Alichukua na kisha kutazama mpigaji. Naona Matayo anapiga simu, alizungumza vile Gosugosu na kumtaka Ruby apokee simu ile na kisha iweke kwenye sauti kubwa kusudi watu wamsikie. Halo Matayo, vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri kabisa jamani, vipi nyinyi mnaendeleaje? Sisi pia bwana Matayo tunaendelea vizuri kabisa na lile zoezi la kumfuatilia Jerome. Kuna chochote ambacho umekipata mpaka sasa hivi? Kusema kweli kabisa Matayo, nyendo zake Jerome zinatia mashaka. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu na kuendelea kumweleza Matayo kila kitu ambacho kilikuwa kimejiri tangu alivyoanza kumfuatilia Jerome. Sawa basi, kazi nzuri sana jamani. Nina uhakika wa 100% kabisa kwamba kuna kitu jamaa anakifanya. Msiache kumfuatilia kila kitu ambacho anafanya, alizungumza vile Matayo. Lakini pia Matayo, kuna jambo jingine ambalo tumelipata katika kompyuta ya Unio. Alizungumza vile Gosugosu na kuendelea kumweleza Matayo kuhusu wale jamaa wanaokodishwa kufanya kazi za SNSA. SNSA haina sababu kabisa ya kukodisha watu kuwafanyia kazi zao kwa sababu wamejitosheleza wao kwa kila kitu. Na kazi ya kukodisha watu kutoka nje ya idara kwa ajili ya kufanya kazi ya maalum, hii huwa inafanyika sana ndani ya mashirika ya kijasusi. Lakini kazi kubwa ambayo watu wa nje wa idara hukodishwa kuifanya ni mauaji ya kimya kimya, hakuna kazi nyingine. Nahisi kabisa kwamba hata hawa SNSA iliwakodisha wa watu ama bado inaendelea kuwakodisha watu kwa ajili ya kazi hiyo ya mauaji. Na kama Ruby atapata nafasi ya kutosha, anaweza kufuatilia katika rekodi za wageni walioingia nchini ili kusudi kujua lini hao jamaa wawili kutoka Israeli waliwahi kuingia hapa nchini. Na kama walishawahi kuingia nchini, achunguze siku chache baadaye kama kuna tukio lolote la mauaji lilitokea hapa nchini. Alizungumza vile bwana Matayo. Basi sawa Matayo, nitaendelea kufuatilia, alizungumza vile Ruby. Sasa mimi nilikuwa nimewapigia simu hapa niwajulisha kwamba rais ameipata ile kadi ambayo niliwaambia kwamba Profesa Jemunus alikuwa ameificha katika mguu wake na ameweza kuipitia yote, alafu akamtuma mpambe wake aweze kuniletea hapa hospitali. Kwa hivyo na mimi nimefanikiwa kuitazama. Ni video ambayo Profesa Jemunus alijirekodi akiwa Santo Gomeo, akaeleza mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ameweka wazi Pentagon ni akina nani na misheni zao ni zipi pia. Ameelekeza vile vile kuingia sehemu fulani ambako alihifadhi mambo yake mengi ya siri. Ruby, sasa nilikuwa naomba nikupatia maelekezo, utafungua na kujua kuna kitu gani cha siri alikuwa amekificha Profesa Jemunus huko. Alizungumza vile Matayo na kumpatia maelekezo Ruby. Vidole vya Ruby vilianza kucheza haraka haraka kwenye kompyuta yake, na ni kweli alifanikiwa kufungua mahali ambako alikuwa ameelekezwa. Ghafla Ruby akajikuta alikuwa anaguna tu. Vipi, kuna kitu gani Ruby umekiona? Mbona naona hii sehemu ni empty kabisa, hakuna chochote. Hakuna kitu? Gosugosu alishangaa kweli kweli. Ya, naona ni empty kabisa, hakuna kitu, naonyesha kila kitu ambacho alikuwa amekihifadhi Profesa Jemunus kimefutwa. Da, mpige kwanza Matayo haraka sasa hivi. Ruby alimpigia simu Matayo Malumbi akamjulisha kile ambacho kilikuwa kimetokea. Hii imetokeaje sasa jamani? Matayo naye akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli.
Inashangaza sana, unajua inawezekana kadi hiyo ilipita katika mikono mingine kabla ya kumfikia rais pengine. Naombeni kwanza namba ya simu ya rais na wasiliane naye mimi mwenyewe nimjulishe hili jambo. Kuna kitu lazima kitakuwa kimefanyika hapa mpaka vitu vingine vimefutwa kwenye kadi. Alizungumza vile Matayo. Ruby alimtumia Matayo namba ya simu ya rais. Huku Gosugosu pamoja na Ruby walikuwa wanaendelea tu kumfuatilia Jerome mpaka maeneo ya Sahara Beach Front ambako alifunguliwa geti na kisha kuingia katika nyumba moja kubwa ya kifahari. Amekuja kufanya kitu gani huku huyu? Ruby aliuliza vile. I don't have an idea, Ruby, alijibu vile Gosugosu. Na mara baada ya dakika kama tatu simu ya Gosugosu ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni Jerome na kisha Gosugosu alipokea simu ile. Hey, Jerome, vipi habari za muda huu? Salama kabisa, vipi mnaendeleaje huko Gosugosu? Sisi tuko vizuri kabisa bwana Jerome, vipi wanaendeleaje? Naendelea vizuri pia. Sasa Gosugosu, nimekupigia simu na kujulisha kwamba nimepata mrejesho kutoka kwa yule mtu ambaye niliwaambia kwamba alikuwa anafahamu mambo mengi kuhusu Unio. Amekubali kukutana na sisi baadaye majira ya jioni ili kusudi atueleze taarifa zote za Unio. Na ameomba pia kiasi cha pesa ambacho anakishughulikia sasa hivi hapa kusudi nikipate. Anasema kwamba anazo taarifa nyingi kumhusu Unio. Basi hizo ni habari njema kabisa Jerome, nina uhakika kwamba tutaweza kufahamu mashirikiano yake yote na mtandao wa wauaji. Kwa hivyo tutakutana wapi na huyo mtu? Aliuliza bado bwana Papi Gosugosu. Jerome alimwelekeza Gosugosu sehemu ya kukutana. Basi sawa Jerome, tutakutana hapo naamini, alizungumza vile Papi Gosugosu na kisha kukata simu. Mara baada ya Gosugosu kukata simu, Jerome alimpigia simu Nicholas. Sasa bwana Nicholas, tayari kila kitu nimekiweka sawa hapa. Watafika katika ule ule muda ambao tulikubaliana. Watakapofika tu hakuna muda wowote wa kusubiria mpaka washuke. Wamalize wakiwa bado ndani ya gari vile vile. Kazi ikamalizika, nijulishe na kutumia mzigo wako, alizungumza vile Jerome na kisha kukata simu. Katika upande wa pili pia kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Boss, kuna gari ya Prado naona imenipita hapa inaelekea upande wenu kule, alizungumza pale jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa ndani ya gari aina ya Noah ambalo hili lilikuwa limeegeshwa kando kando tu ya barabara. Umetazama ndani umeona kuna watu wangapi? Aliuliza vile huyu ambaye alikuwa anaitwa mkuu wake ama bosi wake. Asijaweza kuona ndani kwa sababu lina vioo vyeusi bosi. Na kama linaelekea upande huu basi kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba watakuwa ni wenyewe. Basi kila mtu awe tayari, maelekezo ni yale yale. Watakapovuka tu geti hakuna kuuliza mara mbili mbili. Ni kuanza kuonyeshia mvua ya risasi tu, alizungumza vile huyu kiongozi. Gari aina ya Prado ambayo ilikuwa na rangi nyeusi ilielekea katika nyumba ya ghorofa 5 ambayo hii mwanzo ilikuwa inamilikiwa na bilioni ya Giovanni Romano, raia wa Italia, ambaye huyu alikimbia nchini mara baada ya kukabiliwa na mashtaka ya ukwepaji wa kodi. Mara baada ya bilionea hiyo kukimbia, sasa serikali ikataifisha mali zake zote yakiwemo majengo ambayo haya alikuwa anamiliki, na mojawapo lilikuwa ni jengo hilo la ghorofa 5 ambalo hili alikuwa anataka kulifungua na kuwa hoteli kubwa ya kitalii. Serikali mara kadhaa ilitangaza kuliuza jengo hilo, lakini hakuwa na ambaye alikuwa amejitokeza kwa ajili ya kulinunua. Kutokana na kukaa kwa muda mrefu bila kutumika, wezi walikuwa wanatumia fursa hiyo kuiba vitu mbalimbali kama madirisha, milango pamoja na vioo na samani mbalimbali ambazo hizi zilikuwemo ndani ya jumba hili, ambapo sasa wizara ambayo ilikuwa inahusika ililazimu kuingia mkataba na kampuni binafsi ya ulinzi ya Bezeze Security wa kulinda jengo hilo, wakati jitihada za kutafuta mwekezaji atakayeliendeleza zikiwa zinaendelea. Dereva alipiga honi mara tatu na kisha geti likafunguliwa. Bila wasiwasi wowote ule, dereva aliingiza gari ndani alafu akashusha kioo. Nahitaji kuonana na Jerome. Yuko upande gani? Aliuliza pale dereva. Elekea upande huu hapa, utakuta kuna watu waulize, watakuonyesha, alijibu jamaa huyo ambaye alikuwa amefungua geti. Dereva alipandisha kioo na kisha alielekea upande ambao alikuwa ameelekezwa. Mara ghafla alianza kunyeshewa na mvua za risasi kutoka kwenye bunduki ambazo hizi zilikuwa na viwambo vya kuzuia sauti. Risasi zilikuwa zinatoka kila upande. Gari hilo likapoteza mwelekeo kabisa, likaenda kugonga mlima wa kokoto. Mvua ya risasi ilikoma mara baada ya gari kusimama.
Zilipita dakika mbili, alafu jamaa watatu wakiwa katika mavazi meusi na bunduki zao mikononi na huku wakiwa wanatembea kwa tahadhari kubwa, walijitokeza na kisha kulisogelea lile gari. Mmoja wao aliusogelea mlango wa upande wa dereva ambao ulikuwa na matundu mengi ya risasi na kisha kufungua. Mwili wa mtu ambaye alikuwa ametapakaa damu kila mahali ulianguka. Jamaa waliingia ndani ya gari na kisha wakakagua, lakini hawakukuta mtu mwingine yeyote ule. Bosi, naona kuna mtu mwingine ndani ya gari. Inaonekana kwamba huyu jamaa alikuwa peke yake tu. Mmoja kati ya wale jamaa watatu alimjulisha vile mkuu wao akiwa anatumia kifaa cha mawasiliano. Nakuja hapo hapo mimi mwenyewe, alijibu vile mkuu wao, na mara baada ya dakika mbili alifika mahali pale akiwa na watu wengine wanne, wote wakiwa na bunduki zao ambazo hizi zilikuwa zimefungwa viwambo vya kuzuia sauti. Alimulika kwa kurunzi wale jamaa ambaye alikuwa kwenye gari ambaye tayari alikuwa amekwisha poteza uhai. Na tuliambiwa kwamba watakuwa ni wawili, mwanamume pamoja na mwanamke, mbona yuko mmoja tu? Aliuliza vile. Hatujajua bosi ni kwa nini ametokea mabadiliko kama haya. Ama labda huyo atakuwa sio mwenyewe nini? Tunawasubiri, pengine watakuja, alijibu vile jamaa mwingine. Huyu ndiye mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria, alizungumza vile mkuu wao, na kisha alichukua simu na kutafuta namba na kuipiga. Naamini kwamba simu hii ni kunijulisha kwamba kazi imeshakamilika vizuri kabisa bwana Nicholas, sio? Alizungumza vile jamaa huyo upande wa pili mara baada ya kupokea simu. Mkuu, kazi imefanyika vizuri kabisa, lakini kumekuwa na mabadiliko kidogo. Mabadiliko gani tena Nicholas? Katika gari ambalo limekuja kulikuwa na mtu mmoja peke yake ndani, tofauti na maelekezo ambayo ulitupatia kwamba kutakuwa na mwanamke pamoja na mwanaume. Sikukosea kabisa kuzungumza hivyo, alitakiwa wawe wawili, mwanamke pamoja na mwanaume. Baada ya kukamilisha kazi ya kushambulia, tumekuja kuangalia, tumekuta kwamba kwenye gari kulikuwa na mtu mmoja tu, mwanamke hakuwepo bosi. Mna uhakika? Inawezekana pengine alishuka kwenye gari mara moja, hamkumuona eh? Tuna uhakika kabisa bosi kwamba hakuwemo kwenye gari. Tulikuwa kila upande na tukuona kabisa mwanamke alikuwa anashuka kwenye gari, na kutumia picha za huyu jamaa aliyekuwepo kwenye gari kusudi uone kama ni yeye. Alizungumza pale Nicholas Bezeze, na kisha aliwapatia maelekezo vijana wake wakamlaza vizuri ule jamaa ambaye alikuwa ameuawa. Akapiga picha kadhaa na kisha akazituma. Bwana Jerome ambaye muda huu alikuwa kwenye ofisi yake kule SNSA, mara baada ya kutumia zile picha kutoka kule eneo la tukio, alizifungua zile picha ambazo alikuwa ametumiwa na Nicholas Bezeze za mtu ambaye walikuwa wamemuua. Alitazama zote zile picha na kuhisi joto la ghafla. Matone madogo madogo ya jasho yalikuwa yanaonekana katika paji la uso wake. Huyo sio yeye kabisa waliomuua. Huyo sio Gosugosu, ni mtu mwingine kabisa, wala simjui kabisa. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Alikuwa anajiuliza pale tu Bwana Jerome, na huku alikuwa amechanganyikiwa, na haraka haraka alimpiga simu Nicholas Bezeze. Nicholas, naomba muondoke mahali hapo mara moja sasa hivi. Sawa mkuu, alijibu vile bwana Nicholas Bezeze, na Jerome alitupa simu yake mezani na kisha kushika kiuno, akavuta pumzi ndefu asijue kabisa afanye kitu gani. Sijajua kabisa kitu gani ambacho kimetokea. Ni kwa nini akina Gosugosu hawajatokea katika eneo la tukio na badala yake akatokea mtu mwingine kabisa? Na huyo jamaa alikuwa amekwenda pale kwa ajili ya kutafuta kitu gani? Alikuwa anajiuliza pale tu bwana Jerome, na huku alikuwa na hema haraka haraka kweli kweli. Na hisi akina Gosugosu hawajatokea kwa sababu kuna kitu alikihisi. Na tayari inaonekana kabisa kwamba wameshaanza kuwa na mashaka na mimi. Nafikiri walikuwa wameshagundua kwamba ule ulikuwa ni mtego, na ule jamaa aliyeuawa pale lazima ni wao watakuwa walimtuma. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kwenda katika ile jengo. Na umejuaje kama ule ulikuwa ni mtego? Ina maana kwamba kuna mtu ambaye amevujisha siri, na kama umegundua mpango ule, basi hali sio nzuri kabisa. Alikuwa anawaza pale bado bwana Jerome. Ndani ya muda mfupi Jerome alikuwa amezama katika mawazo mazito. Alikuwa anazunguka zunguka tu ofisini kwake muda wote akiwa na tafakari. Lazima nifanye kitu hapa, Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Bwana Jerome, na kisha alitoka haraka haraka ofisini na kisha kuingia katika gari lake na kuondoka. Ni namna gani sasa wameweza kugundua kwamba ule ulikuwa ni mtego? Swali hilo kusema kweli kabisa lilikuwa linazidi kumuumiza kichwa Bwana Jerome. Nina uhakika kabisa wa 100% kwamba kina Gosigosi walihisi kabisa kwamba ule ulikuwa ni mtego wa kuwaua, na ndio maana wakamtuma yule jamaa kusudi kudhihirisha kama ni kweli walikuwa ni mtego. Hapa sasa natakiwa kurekebisha mambo yangu haraka sana kabla hayajaharibika. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Bwana Jerome wakati huo alikuwa kwenye gari. Yaani bado naendelea tu kumlaumu Tizo kwa kushinda kutekeleza ile kazi mapema kabisa ule muda. Na kama ile kazi angefanya vizuri na kuwamaliza hawa jamaa sasa hivi, kwa sasa hivi kusingekuwa na hatari yoyote ile. Amenipatia kazi kubwa ya kuwamaliza, na kadri muda unavyozidi kwenda mbele ndio jamaa wanavyokaribia kabisa kujua kweli kwamba mimi nimewasaliti. Nachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwapotezea kabisa mwelekeo. Siku zote nasema kwamba mimi niko smart kiakili kuzidi wao. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Bwana Jerome. Alitoka nje kidogo ya jiji na kuelekea katika msitu wa Mlole. Aliacha barabara na kisha alikata kulia akaingia msituni na kisha kusimamisha gari katika mti mmoja mkubwa. Alichukua simu yake na kisha kutafuta namba ya Nicholas Bezeze na kumpigia. Walizungumza kidogo, alafu alichukua bastora yake ambayo alikuwa amefunga kiwambo cha kuzuia sauti. Akatoka katika kiti cha dereva na kwenda sehemu ya nyuma kabisa. Alitazama ile bastora kwa sekunde kadhaa alafu akazungumza. Nitaumia ndio, lakini sasa sina namna nyingine ya kuweza kufanya. I have to do this. Alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe Bwana Jerome kule msituni. Alielekeza bastora kwenye paja mbali na mfupa, akajipiga risasi ambayo ilipita na kutokea upande wa pili. Aliguna kwa maumivu makali ambayo alikuwa ameyapata Bwana Jerome. Hii ndio njia sahihi ya kuwapoteza maboya na kutonihisi vibaya mimi. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Jerome, na huku alikuwa katika maumivu makali. Halafu alifunga mahali ambapo alikuwa amejipiga na risasi kusudi kuzuia damu nyingi kuvuja. Msitu ulikuwa kimya sana muda ule. Kilichokuwa kinasikika ilikuwa ni sauti za wadudu na bunde tu basi. Bastora yake ilikuwa mkononi kujihami kwa hatari yoyote kama ingetokea. Mara baada ya dakika kama 40 aliona mwangaza wa taa za gari. Gari ile ilifika katika miti miwili mikubwa ambayo ilikuwa kandoni mwa barabara na kisha ikazima. Simu ya Jerome ikaanza kuita. Halo? Alizungumza pale Jerome mara baada ya kupokea simu ile. Tayari tumeshafika mkuu. Sawa basi, shuka, fuata njia ambayo inaelekea upande wa kulia. Utakuta mti mmoja mkubwa sana na pembeni utaliona gari langu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Jerome. Mara baada ya dakika chache ni kweli aliona mwangaza wa kurunzi. Mtu mmoja alikuwa anaelekea katika gari lake. Yule mtu alifungua mlango mara baada ya kumkaribia Jerome. Mkuu, vipi, ni kitu gani ambacho kimetokea? Aliuliza pale Bwana Nicholas Bezeze kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Nicholas, naomba nisaidie kushuka tuondoke kabisa mahali hapa. Alikuwa anazungumza pale Jerome. Nicholas Bezeze alimtegemeza Jerome na kisha alitembea mpaka katika gari lake. Na vipi kuhusu gari lako mkuu? Ni watume vijana wangu waje kulichukua? Hapana, gari langu litabaki hapo hapo. Lakini Jerome, unawezaje kuliacha gari la thamani kubwa kama hili huko porini? Usiogope kabisa Nicholas. Hujaacha ndani yake kitu chochote cha thamani, lakini hakuna chochote kile cha thamani, alijibu vile Jerome, na huku alikuwa anafungua kiwambo cha kuzuia sauti katika bastora yake. Hapa lazima nimpigie mtu simu, alizungumza pale Jerome, na kisha kuchukua simu yake na kutafuta namba ya Papi Gosigosi na kumpigia. Halo Jerome, vipi? Alizungumza pale Gosigosi mara baada ya kupokea simu ile. Gosigosi, kumbe ulikuwa ni mtego. Please usiende kule ambako nilikwambia. Unamaanisha kitu gani Jerome kusema kwamba ulikuwa ni mtego? Gosigosi aliuliza vile kupitia simu ile. Tafadhali Gosigosi, naomba msiende tena kuonana na yule mtu kwa sababu ni mtego. Mtego? We umejua vipi kama ni mtego? Ruby aliuliza vile kupitia simu ile ile ya Gosigosi.
Nilipofika mimi pale wameniteka, wakanileta msituni nje kabisa ya mji. Nimefanikiwa kukata kamba nikapambana nao. Nikakimbia, lakini wamenipiga risasi ya mguu. Tafadhali msiende tena pale kwa sababu wataweza kuwaua. Wale jamani wauaji kabisa wale. Alikuwa anazungumza vile Jerome na huku alikuwa na hema haraka haraka na kugugumia kwa maumivu. Jerome, tafadhali basi tuelekeze mahali ulipo kusudi tukufuate mara moja tuje kukusaidia. Ni hatari sana Gosugosu. Kwani wako wangapi wa jamaa waliokuteka huko? Wako watatu Gosugosu. Sawa basi nielekeze mahali ambapo ulipo kusudi nikufuate mara moja Jerome, sawa? Watu watatu hawawezi kabisa kunishinda mimi. Niliwasikia wakizungumza kuhusu msitu wa Mlole ambao uko nje kabisa ya mji Gosugosu. Ya na ujua vizuri kabisa Jerome huo msitu. Ninakuja sasa hivi, nikifika nitakupigia simu. Wanakuja. Gosugosu wanakuja. Please fanyeni haraka basi kuja kuniokoa. Alikuwa anazungumza pale Jerome na kupiga risasi nje ambayo ilitoa mlio mkubwa kweli kweli, kwa kuwa kiwambo cha kuzuia sauti kilikuwa kimeshafunguliwa. Jerome alizima kabisa simu yake na kumtaka Nicholas waondoke haraka katika eneo hilo. Kwa hivyo boss, tunaelekea hospitali ama? Nicholas aliuliza vile swali. Hapana, tuelekea hospitali, alijibu vile bwana Jerome na kisha kumwelekeza Nicholas sehemu ya kumpeleka. Lakini ni kitu gani ambacho kilitokea sasa mkuu mpaka ukatutaka tuondoke mara moja katika eneo la tukio? Maana tumewacha na mwili wa yule jamaa pale pale, tukaamua tuondoke na tutaushughulikia baadaye. Nicholas alikuwa anauliza vile. Jerome alivuta pumzi ndefu na kisha alijibu. Kwa ufupi tu ni kwamba Nicholas mliyemuua si ambaye nilikuwa namtaka mimi afe. Imetokea vipi tena mkuu? Nicholas aliuliza vile swali kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Hata mimi nimeshangaa sana Nicholas. Nahisi wale watu watakuwa wamegundua kwamba nilikuwa nimewawekea mtego. Wameweza vipi sasa kugundua kama ulikuwa umeweka mtego? Wanafahamu mahali walipokusudi tukawamaliza usiku huko huko aliko? Nicholas alikuwa anauliza vile kwa shauku kweli kweli. Hapana Nicholas, nitajipanga tena na kisha nitakujulisha siku ya kazi, alijibu vile Jerome, na safari ikaendelea kimya kimya. Lakini pia hapa bado najiuliza ni namna gani wale jamaa wamegundua kama ule ulikuwa ni mtego. Aisee, wale jamaa wana maisha marefu sana kusema ukweli. Lakini bado mimi nitaendelea kujitahidi kufanya kila ambalo nitaweza kuhakikisha na waondoa kabisa duniani, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba bila kuwamaliza mambo yote atashindwa kabisa kufanikiwa. Kwa sasa nakwenda mafichoni na wataamini kabisa kwamba mimi nimetekwa. Wakati wanaendelea kunitafuta mimi nitakuwa naendelea tu kutekeleza mipango yetu vizuri kimya kimya kabisa. Nataka ndani ya siku mbili ama tatu zijazo mpango mkubwa wa kuharibu bwawa la kufua umeme uwe umeshakamilika. Na nitakapoonekana basi tayari mpango huo utakuwa umeshakamilika. Sitaki kabisa kuyakosa mamilioni ya pesa ambayo nimeahidiwa kupewa mimi. Alikuwa anawaza vile tu bwana Jerome, na safari yao iliishia Sahara Beach Food katika jumba kubwa ambalo Jerome alikuwa amepewa na mzee Theobadi. Geti la jumba hilo lilifunguliwa mara baada ya kukaribia, wakaingia mpaka ndani. Jerome alimtaka Nicholas amsaidie kumtegemeza mpaka mlangoni, akabonyeza kengele. Mke wa Jerome alifungua mlango na kisha alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona mume wake alikuwa ametapakaa damu miguuni. Upande wake na Gosugosu pamoja na Ruby waliwasili katika msitu wa Mloe wakiongozwa na kile kifaa ndani ya gari la Jerome ambacho hiki kilikuwa kinaonyesha mahali gani ambapo gari la Jerome lipo. Walifika katika miti mikubwa miwili, Ruby akamtaka Gosugosu asimamishe gari. Kutokea hapa naona kabisa gari inaonekana liko upande wa kulia, alizungumzia vile Ruby. Gosugosu alichukua bastola yake na kuluzi. Baki ndani ya gari na kuja sasa hivi Ruby. Kuja kwanza nikamtafute mimi. Hapana Gosugosu, mimi siwezi kabisa kubaki peke yangu ndani ya gari sehemu ambayo inatisha kama hii. Tutakwenda sote pale ambapo naelekea Gosugosu, alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anakunja kompyuta yake na kuweka katika mkoba wake. Akauvaa mkoba na kisha wakashuka kila mmoja akiwa na bastola mkononi. Inaonekana majani yamelala huku. Nadhani itakuwa ni huku kabisa, alikuwa anazungumza vile bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anamulika majani ambayo haya Yalikuwa yamelala kuonyesha kwamba gari ama kitu kizito kilikuwa kimepita. Walitembea kwa tahadhari kubwa kweli kweli, na mara mwanga wa kurunzi ya Gosugosu ulimulika gari likiwa chini ya mti mkubwa. Gari lile pale Ruby. Sasa tunatakiwa kwenda kwa uangalifu mkubwa sana, alizungumza vile Gosugosu na kuzima kurunzi, halafu alitulia kwa dakika 3 ili kusudi kusikia kama kuna mtu ama kitu chochote kipo katika maeneo yale, lakini ilikuwa kimya tu ndani ya msitu huu mkubwa. Taratibu walianza kupiga hatua wakiliendea lile geti. Walipolikaribia zaidi walitulia tena kwa dakika 2 kuhakikisha kama usalama ulikuwepo. Bado eneo hilo la msitu huu wote lilikuwa kimya kabisa. Je, mbinu aliyotumia Jerome kuwa hada akina Jerome na akina Papi Gosugosu itafanikiwa? Ama akina Gosugosu atakuwa ameshtuka kwamba Jerome alikuwa anafanya makusudi na ile ilikuwa ni njia yake kwa ajili ya kujiweka salama? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu huu wa 3 wa mpango maalum.